Yes, karibu sana katika channel yako pendwa ya Ngagesa Online TV. Kuna bifu fulani hapa linaendelea mtandaoni leo, tumekuja moja kwa moja mitaa ya Mbagala.
Mbagala Chamazi Uswahilini.
Sasa mwanangu, kuna ngoma fulani ya Balaa, kuna mistari fulani kwenye ngoma yako ipo na ngoma ya Balaa ipo. Nyimbo ni ya Balaa au nyimbo ni ya kwako?
Nyimbo ya kwangu mimi, sema yeye kaleta Uswahili popote alipo, mimi namtafuta kwanza, nataka nimsomee kesi. Kwa nini achukue nyimbo ya kwangu mimi kichwa niumize mimi, afu albamu atoe yeye, na kati mimi najua munipendila bado naishi, mi bado naishi yo, munanichukia kisa muziki, mi bado naishi kwa uwezo wa Mungu bado naishi
Na ngoma imeenda sana mwanangu.
sana.
Umechukua uamuzi gani?
Yaani popote alipo tunatafutana. Kesi ya Mswahili haina mahakama, inaisha huku huku Uswahilini, ugaigai show show. Kama ubaya wewe kafanya ubaya, sisi tunafanya utaila uchizi.
Kwa hiyo Vinanda Classic wamekuibia.
Mimi na bifu nao, yani ukinitaja watoto wa Vinanda sijui Elisha sijui nani sijui nani, hao wote wagaigai wenzangu, lakini wamezingua, tunazinguana.
Pole sana mwanangu.
Yeah.
Sasa apart from hapo, kuna ngoma gani sasa nyingine ambayo unatarajia kuiachia?
Ngoma yangu mpya ambayo nataka niifanye kweli kweli kabisa, yani hiyo inaitwa Mwanangu. Nikisema mwanangu kila mtu anaelewa, kila mtu ana mtoto. Lakini mimi mwanangu jinsi gani nitavyo mblandi, jinsi gani nitavyoimba hiyo ngoma, kila mtu lazima ataelewa. Sababu tukitoa sisi vyuma vinaeleweka, mpaka watoto wanaingia studio wanarekodi maalbamu kibao, kumbe nyimbo zenyewe za watu.
Imekuuma sana eh?
Sio poa.
Sasa na hao watoto unaona wajua hadi wanapokaa.
Na wafahamu na wajua fresh. Yaani nitaanza kumsaka mmoja baada ya mwingine, kila mtu aniambie kwa nini achukue ngoma yangu bila mimi mwenyewe kuniambia, na ngoma nimetoa mimi.
Unaitwa nani?
OMMYLAZO.
OMMYLAZO.
Yeah.
OMMYLAZO, kuna skendo pia nyingine, unatembea na mke wa mtu mtaani.
Hiyo sio kweli.
So kweli kazi zako unatumia utaratibu gani kuziachia?
Yeah. Kazi zangu mimi natumia utaratibu wa kutambulisha media na platform za mitandao, social network zote napatikana. Mtu akiandika tu OMMYLAZO, basi mwenye simu kubwa, mwenye smartphone, kila mtu anaona. Na sio kwa na smartphone huwa natumia media kama radio, ma TV. Yeah.
Na changamoto zipi hasa kubwa umezipata tangu umeanza kufanya game mpaka leo?
Changamoto kubwa kwanza tunaleteana wasanii kwanza hatusapotiani. Hilo kwanza niongee ukweli, hatusapotiani. Pia hata mtu akitoa kitu kizuri watu wanaiba, wanakopi. Mfano mzuri ndo kama hivyo ninavyokuambia, Dogo Baraka ingia studio karekodi ngoma inaitwa Bado Naishi, kolasi ya kwangu, na mimi hajaniambia wala hajanishirikisha, na ngoma mimi nimeenda kutambulisha na yeye mwenyewe anajua.
Changamoto nyingine,
Changamoto zingine ni kupata mameneja, kupata sponsor imekuwa changamoto sana kwa wasanii ambao wasiokuwa na majina au ngoma zao zisizo kwenda kabisa. Changamoto ya kupata masponsa au changamoto ya kupata show imekuwa ngumu sana.
kwa hiyo kazi zako anasimamia nani?
Mimi kazi zangu mpaka sasa hivi najisimamia mwenyewe
Na mpaka zilipofikia unamshukuru Mungu.
sana.
Na mafanikio yapi ambapo umeyapata kupitia mziki?
Mafanikio yangu ni makubwa, lakini sio makubwa sana kama
Una nyumba umejenga, una magari.
sina nyumba, sina magari, lakini nashukuru Mungu kwa kutokana nilipoanza sipo nilipo sasa. Yeah.
Na wito wako kwa msanii ambaye anatamani kuwa kama wewe, anatakiwa apitie vitu gani?
Kwanza ajiamini anachokifanya, pia asikate tamaa, na pia asikilize sana ushauri na maoni kutoka kwa mashabiki wake, sababu kila msanii anakuwa na mashabiki wake na kila mtu anakuwa na upokeo wake. Kwa hiyo awe msikivu, awe mvumilivu, atafika kama nilivyokuwa mimi.
Show ngapi umefanya mpaka leo?
Kwa kuzihesabu sijahesabu, labda sijui nikwambie zile show ambazo nilibahatika.
Kubwa kubwa zile ndio.
Yeah. Niliperform Da Live, nashukuru Mungu, niliperform majukwaa ya EFM, Mziki Mnene. Kwa hiyo Nashukuru nilipata nafasi nikaitumia. Yeah.
Na sasa wakati tunaenda kufunga ngoma zako, watu wakitaka kuzipata, kuzidownload, kustream na vitu kama hivyo, wanakupata vipi?
Kwa YouTube wanaandika OMMYLAZO, wanaziona ngoma zangu zote kuanzia audio na video, manake na video 3, audio 6. Kuna ngoma ambazo nimewashirikisha wasanii, kama nimefanya ngoma na Dogo Elisha, nimefanya ngoma na Kisaka Baby, nimefanya ngoma na Modi Msanii, nimefanya ngoma na Kiruza Fanani. Japokuwa sasa hivi kuna wasanii ambao wananiletea ugaigai, lakini sijali hilo. Kwa kutokana mimi tayari nishakuwa msanii na kila mtu anatengenezewa maadui wake, miradi apotee, yeye mwenyewe anajua jinsi gani ajipange. Lakini kwa YouTube unaweza ukaandika hivyo OMMYLAZO ukaziona, Instagram unaweza ukanifollow OMMYLAZO Superstar unaniona, WhatsApp namba yangu kama mtu yoyote anataka kuwasiliana na mimi kwa kubwa na dogo, anaweza akachukua namba yangu ya simu ni kama hivi 062478565634.
Anaitwa OMMYLAZO, sina mengi. Subscribe Ngagesa Online TV. Asante sana.